Naam, karibu mtazamaji, mimi naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, mwenzangu wa lugha ishara ni Brian Muraru. Na kama nilivyotangulia kuambia hapo awali ni kwamba tunamsubiri naibu kadhi mkuu atueleze iwapo tutaendelea na kufunga tuhitimishe siku 30 ama kesho tutaadhimisha siku ya Idi. Lakini kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba serikali inadhamiria kurejesha mgao wa bajeti wa pesa zilizotengewa shirika la Msalaba Mwekundu humu nchini. Rais William Ruto amesema hatua hiyo imechochewa na haja ya kuunga mkono shughuli nyingi za utoaji msaada wa kibinadamu zinazotekelezwa na shirika hilo. Rais alisema hatua hiyo itaanza kutekelezwa katika mwaka wa matumizi ya pesa za serikali wa 2023 na 2024 ambapo shirika hilo litatengewa shilingi milioni. Rais alisema serikali itaendelea kuunga juhudi za shirika hilo za utoaji msaada ya dharura kwa waathiriwa wa majanga. Rais amesema haya alipotembelea afisi za shirika la Msalaba Mwekundu humu nchini katika mtaa wa South C jijini Nairobi.
We're going to reconsider the decision that was made by the government of Kenya 20 years ago or thereabout, not to provide a budget line for the Kenya Red Cross. And beginning this year, we will reinstate budgetary support by the government of Kenya to the Kenya Red Cross, beginning with Kenya shillings 100 million this year. Again, we are going to prepare a law to be presented to Parliament to exempt Kenya Red Cross from government levies and some taxes, so that being a government agency, even though performing auxiliary functions, I think Kenya Red Cross qualifies as a government agency established by law, and therefore they deserve relief for them to be able to perform their functions appropriately.